Huo humu nchini. Wizara ya Afya nchini imetangaza kuweka mikakati ya kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo ambao umeripotiwa kuua mtu mmoja katika wilaya ya Mubede nchini Uganda. Haya yanajiri huku baadhi ya wakazi katika mpaka wa Kenya na Uganda, hasa mjini Malaba katika kaunti ya Busia, wakiishi kwa hofu ya kuambukizwa ugonjwa huo.
Jinsi ya kupima kwa unofficial borders mara mingi inaweza kuwa ngumu kwa sababu ya challenges ya staff. Unajua unofficial borders ni panya routes zinaweza kuwa mingi sana, but tunataka kuliaise na Ministry of Interior ili ya kwamba watu wote waweze kuingia Kenya through the official route, kwa sababu hapo ndio tuko na screening inaendelea.
Kuna chorochoro huku saidi ya boda, chorochoro ziko mingi. Sasa kenye mimi nilikuwa naomba kama serikali, ingewezekana kila mahali hiyo kipimo ya Ebola ikuweko, kwa sababu sasa wenye wanapita pia upande wa mkato mkato pia wapate kupimwa.
Ebola walete mashini ya kupima kila mahali ikue.
Sisi kama wakazi wa Busia tuna mpaka mingi. Kama mimi chairman kutoka Teso South kule kuna ile mpaka ya Buteba hapa Amung'ura, kuna mpaka mingi ambayo vijana wanapita wakitoka huko, hata wafanyabiashara na vijana wengi wetu wa bodaboda huwa wanaenda kule Uganda. Na tungeliomba serikali kama ingelikuwa vizuri hii chanjo na wasitufungie mpaka vile walivyofunga wakati wa corona, lakini kwa hizi mpaka ambazo wana bodaboda wanatumia kama Buteba pale, Amung'ura hapa Salama, kuwekwe na at least hao madaktari.